Mbili saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya nne na ya mwisho katika kipindi Dau la Iqra. Kama ilivyo ada na desturi, bado naendelea kuwa nami mtu mzima Omar Abud na nahodha mwenza.
Simba Jike Baharia Ramla Abdi, karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye awamu ya mwisho. Kwa kukumbusha tu, kutakuwa na kongamano Jumamosi tarehe 15 ambapo tutaandikisha majina ya wasikilizaji wa 10 mashabiki wa Dau la Iqra.
Ndio. Ndio.
Tutaweza kupatana ana kwa ana insha Allah siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Na mimi ningeshauri watume ujumbe yule mtu ambaye anajua kwamba mimi nataka kuenda, nina nafasi siku ya Jumamosi alasiri, basi tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari 0727444454
Au 0738648881. We are looking forward to seeing you all inshallah.
ndio tuweze tuna na kongamano hilo ama utangamano huo ni kwa ajili ya kutangamana na ndugu zetu Waislamu waliojiunga na dini ya Kiislamu, wageni katika dini ya Uislamu, ndio tunataka kukaa na wao pamoja. Kutakuwa na mashehe. Katika ujumbe hapa mmoja anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema subhanallah, na vile nimeishi kutamani such occasion tangu nisilimu, mi huwa mgeni kwetu, sio mgeni tu. Anasema mgeni asiyetakikana haswa, but alhamdulillah mi hupata mapenzi kutoka kwa mume wangu, nanyi Iqra Radio hunikumbusha kila siku mnatupenda kwa ajili ya Allah. Saum makbul wa Ramadhan mubarak. Haya, huyu tunamtarajia inshallah. Dada yetu huyu tunatarajia kuwa na yeye.
Inshallah.
Usikose kuweza kutangamana na Iqra FM pamoja na mashehe siku hiyo ya Jumamosi kuanzia mwendo wa saa 9. Wale ambao ni Waislamu ambao wameisilimu tunawakaribisha nyote. Mwingine Karama Ibrahim kutoka Kibra Iqra FM anasema Iqra FM hoye, napenda sana mipango yenu yote, inapendeza sana. Mwenyezi Mungu ajalie Iqra FM pamoja na staff wote wazidi kunawiri insha Allah. Amin. Ramadhan Karim. Asante sana Karama Ibrahim, ndio hivyo. Unajua tunawajali sana watu wote, na kama mnavyosema tunawapenda kwa ajili ya Allah. Ndio maana kuna hawa ndugu zetu lazima tuweze kutangamana. Pengine mtu anajiuliza kwa nini haswa, lakini sababu kubwa ni kama sasa unaona ushuhuda huu kwamba mmoja ametuma hapa ujumbe kwamba yeye anatamani sana, alitamani kwa muda mrefu, kwa sababu hata kwa upande wa familia inakuwa ni changamoto, kwa sababu hachangamkiwi, na mara nyingine huambiwa haswa, akaambiwa bwana, bibi hatukutaki sisi hapa, wewe si umesilimu, nenda kwa hao Waislamu huko wenzako, nenda huko. Sasa mambo kama haya, nakumbuka Profesa Hassan tukizungumza naye akisema kwamba nilikaa miaka miwili pasina kuwaarifu familia yangu, kuiarifu. Anasema naenda tunatangamana na mama na baba na ndugu zangu, lakini hawajajua kwamba mimi nimeshafanya maamuzi na nimeona nuru na nimekubali haki. Kwa muda wa miaka miwili anasema ulikuwa ni wakati mgumu sana, lakini akastahimili hivyo hivyo, akaendelea na wao mpaka siku ambapo aliamua baada ya miaka miwili akasema wacha bwana ni waambie, nipasue mbarika, na akaiambia familia yake. Uzuri ni kwamba wakati wa kipindi kile cha miaka miwili alikuwa anawatayarisha kisaikolojia, yani psychologically, mentally, ile namna ile, unaona, biologically, physically, chemically, mathematically, umeona, si ndio? Sasa alikuwa anawatayarisha namna ile, na mwisho alipowapasulia mbarika halikuwa ni jambo la kushtusha, na pia hakuwa ni mwenye kupigwa vita hivyo. Anasema japo hawakufurahia, lakini ndio hivyo, jambo lilikuwa limeshafanyika.
Especially unajua kuna wale ambao haijawahi kusikika, haijawahi kushuhudiwa ya kuwa mtu anabadili dini yake.
Sana
Kwa wale ndo inakuwa changamoto kubwa sana.
sana tena.
Na wakati ambapo unaangazia kama huyu Profesa Hassan, yeye ni mtu ambaye hakushawishiwa kivingine. Unajua kuna wale ambao wanashawishiwa kwa sababu labda ya mapenzi na masuala kama hayo. Lakini yeye anasema he took his time to read about the religion. Akakuwa convinced na akaamua kiyeye ya kuwa atasilimu.
Hata isilimu. Aha.
Na akasema ya kuwa ni mtu ako na hikma sana yule kijana mdogo.
Sana tena.
Kwa sababu alisema ya kuwa sikutaka kushtua wazazi wangu. Nilitaka tu niichukulie mos mos pole pole mpaka ile siku nitaweza kuwaambia. Na nikamuuliza, kuna swali nilimuuliza hiyo wakati. Nikamuuliza, okay, wakati ambapo ulikuwa unaenda kuwatembelea ilikuwaje katika masuala labda ya ibada, Kuswali na mambo kama hayo. Akaniambia, "Ramla, the river is not so far. It's like 1.5 100 meters." Naenda zangu, naenda namaliza, nachukua udhu yangu, kisha narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani, ananiambia vyumba vingi tena sana. Najifungia tu kwa moja na swali. Imagine for you to have that kind of patience. Umekuwa na subra kiasi cha kuwa miaka 2 hakuna mtu ambaye anajua. By the time wanajua, akasema ya kuwa the most important people ambaye sikutaka kuwa shock, sikutaka waichukulie ni kama ni disappointment, ni wazazi wangu. Na jinsi ambavyo nilijibeba kwa hii muda ya miaka 2, bila shaka wao wenyewe by the time waliona ile change in me, how I behave, how I treat people and everything else, wao wenyewe wakasema ya kuwa labda ni hii dini imemfanya akakuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo ni watu ambao tungependa kutangamana na wao siku ya Jumamosi insha Allah. We understand different stories pia sisi Tuelewe pia sisi kama watangazaji, sisi wenye kipindi kama kwa mfano Dini ya Haki, jinsi ambavyo pia tunaweza kurekebisha, turekebishane ili tuhakikishe ya kuwa kipindi cha Dini ya Haki kitaendelea kisawasawa.
Kabisa.
At the same time tutaweza kuwakaribisha wengi sana kukumbatia dini ya Kiislamu inshallah.
Inshallah. Basi msikilizaji, tuweze kutangamana hapo katika hiyo siku. Kuna ujumbe hapa anasema, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni aje mabingwa? Please Lioness, hiyo kaswida naweza ipata aje? Ni Mutiso huyu. Mutiso.
Mutiso kwanza hii kaswida kuna mambo yake nyingi sana. Imetoka mbali sana. Imetoka kwa babu we.
Kaswida hiyo. Alafu mimi nimeshangaa Mutiso ndo anaitisha. Mutiso tulisema kwanza kuna kaswida ya Kikamba tunakuja nayo kolabo mimi na wakili. Kwa hivyo kamka wakula Mutiso. Kuna walio Wakamba walisema hapa, walipiga simu wakasema tunataka kaswida pia baada ya kuipata ile kaswida ya Kigiriama. Mswalile wakasema bwana tunataka sisi pia Wakamba, mbona hatuna kaswida? Sasa changamoto iliyokuja ni kwenye ile rhythm ile ya Kikamba sasa. Ndio hapo wakili anaifanyia kazi, wakati ikitulia tu ile rhythm tutakuwa na bonga la collab hapo, tutoe kaswida moja bomba sana ya Kikamba.
Huyu Gen Z anajua Kikamba.
We, hey, muone hivyo hivyo. Alafu Belong Digidi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oguk hapa kutoka Mamba 8 area 484. Haya, asante sana na karibu sana katika dau la Iqra. Fadhili Kibra, niko kwa dau ya Iqra. Haya Fadhili, ningependa sana kujuana na wewe pia, usikose, ni muhimu sana. Fadhili amesema yeye pia anataka kuja hiyo siku. Fadhili, tutawasiliana, namba iko. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omari na Ramla, Mkitangaza mfuatishe na venue tafadhali kwa president wetu, labda asema la bas tahurun inshallah.
Naam.
Ni Muhammad Nzioki, ECD Secondary. Haya, tumesema venue ni Masjid Huda hapa hapa msikitini. Kwa sababu kwanza tutaswali swala ya alasri, halafu baadaye tutaungana na waumini hawa wa Kiislamu ambao ni wageni katika dini ya Uislamu katika ukumbi huu huu wa Masjid Huda. Kwa hivyo itakuwa ni bora. Wale ambao wangependa kushiriki na kuja, utuma ujumbe wako mfupi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo, mimi nipo inshallah. Ramadhan Karim. Haya, somo huyu Omar Ali ambaye jana tulionana naye. Amesema yupo na yeye ataweza kuhudhuria. Kwa hivyo tumefurahi sana. Tunataka wanadau 10, mabaharia 10. Mabaharia 10 ambao tutajumuika nao katika siku hiyo ya Jumamosi, tuweze kujumuika na ndugu zetu. Haya, Abu Huraira, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hata mimi waliniambia eti nimenunuliwa na Waislamu pesa nono. Haya, Abu Huraira, umetoka kwanza chini ya maji? Manake jina lako nimelitaja lakini nikasema bado uko chini ya maji. Hujaniambia kama ushazuka.
Kwa hivyo tuko na wawili, tuko na Omar Ali pamoja na
Zaidi ya wawili. Wacha tumsikie Mariam Wapangani kwanza ana lipi la kutuambia, kisha ndio tupate orodha kamili. Mariam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu amulipe duniani na kesho umulikiama mkivu wako na ndandangu lamula.
Sote inshallah.
Amina ya Rabbi.
Kwamu makufuri lamla.
Naam.
Kwamu makufuri.
Sawa makbul alaina wa alaikum.
Sawa makbul.
Sasa mimi nimesikia hapa, najua kwetu tulikuwa na wiki mbili bila stima.
Aha.
Si alhamdulillah, stima zimekuja juzi jana, leo nikafungulia redio nikasema acha nikaeva nijue ni nini inaendelea kwa hii kila siku mingi sijafika Ikra nikajua nini inaendelea.
Naam.
Sasa nikafungulia TV yangu, redio yangu, nikakaa hapa tu chini polepole nisikilize kila mnaendelea. Mmefanya kitu kia maana sana. Mwenyezi Mungu amlipe duniani na kesho mlikiama, na meneja wenu Mwenyezi Mungu ampatie umri mrefu.
Amin thumma amin.
Kwa sababu amekaa chini akaona anataka kujua wenye kusilimu kama akina Mariam wa Pangani, mashallah. Unajua tunajuana kwa redio, wengine wanajua Mariam jina tu lakini wanijui, lakini nyinyi mnanijua ile kutoka anda mzima mpaka unda. Mwenyezi Mungu amulipe kufanyia hiyo kazi mmefikiria ya maana sana.
Amina ya Rabbi.
Tukutane hapo mashabiki, mwenye kusilimu, mwenye kutaka kusilimu, Mkristo akuje asilimu. Tunamwambia, nawaambia wote Wakristo wakuje muone dini yetu, dini ya haki, wakuje wote.
Aha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole sana kwanza kwa hilo la umeme. Unajua kwanza zamani nilikuwa nikiamini kwamba Nairobi kwa kuwa ni jiji hakuna matatizo ya problem ya umeme kwanza kabisa, lakini nilipokuhamia huku nikaona kumbe Kenya ni moja tu. Halafu sasa hili jambo limezidi kuanzia siku ya takataka ile. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omar Abud.
Naam.
Ahmed Sheikh, niko hapa Lindi.
Nani?
Omar Sheikh.
Omar Sheikh. Ahmed Sheikh. Karibu sana Ahmed Sheikh.
Shai kuonana na wewe kweli na Ramla pia.
Naam.
Hatujawahi kuona.
Bado. Sasa siku ya Jumamosi usikose uje uonane na mtu mzima. Kidogo Ahmed Sheikh, kuna matatizo ya problem ya angavu hapo. Weka stuli kidogo, panda juu ili tuweze kupata ladha na utamu wa uhondo wa mawasiliano.
Lakini jina nishamwekea Ahmed Sheikh wa Lindi, bila shaka karibu sana.
Umemweka Ahmed Sheikh. Abu Huraira. Abu Huraira, ujumbe wako haujathibitisha kama upo ama haupo. Maanake mimi ninavyojua wewe bado uko chini ya maji. Uliniambia bado uko chini ya maji. Haya, Omar, andika Omar Ali. Omar Ali umemwandika?
Omar Ali, Fadhil, Mariam Wapangani pamoja na watu wake.
Fadhili, si ndio? Fadhili uko nao, si ndio?
Ahmed Sheikh wa Lindi na Abu Huraira Githua.
Haya, subiri wengine orodha nitakupatia. Iqra FM, hello.
Ika.
Naam.
Network ilikuwa imeleta tatizo pia siku. Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutaonana vizuri na tutajuana inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Unajua kama ukisema kesho, kesho kutwa ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe
Inshallah.
Naam, inshallah.
Na tutapata faida nyingi zaidi. Kwa hivyo natoa salamu kwa watu wote na Ramadhani Mubarak. Ni mimi Ahmed Sheikh, niko hapa Lindi Kibra, tuko pamoja na balozi wa Iqra Lindi yule anasema if
Inshallah pamoja sana ndugu Ahmed Sheikh. Kwa hiyo jina la Ahmed Sheikh tayari ushalichukua. Haya, hapa kulikuwa anasema Omar na Ramla mfuatani. Oh, huyu ilikuwa ni haya, twende tupate mwingine. Tuna mabari wangapi kufikia sasa?
Watano.
Ndio.
Naomba kuuliza kama naweza requestia ndugu yetu mmoja alisilimu nasikia barua.
Tafadhali sana tunataka.
Haya, nautumia jina yake.
Huyo aliyeslimu hata haina haja kuleta jina, aje tu siku ya Jumamosi.
Inshallah, inshallah.
Yeye aje tu. Majina tunachukua, tunataka wakija wakutane na mabaharia wenzetu wadau.
Okay, inshallah tutamueleza.
Yeye mueleze aje siku ya Jumamosi saa 9 Masjid Huda.
Saa 9?
9, 9:30 hapo.
Inshallah, inshallah.
Asante sana. Haya, majina msikilizaji tunayochukua ni ya wale ambao ni mashabiki wetu wale wa Mabaharia wenzetu wale.
Wadau la Iqra.
Kwa hivyo Wale waliosilimu.
Lakini kwa wote waliosilimu, kama unajua mtu ambaye alisilimu, bila shaka tunakuomba sana uweze kuwaleta insha Allah panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 9 waweze kuhudhuria insha Allah.
Kuhudhuria. Huyu Muhammad Nzioki wa Eastleigh Secondary, huyu mwandike pia, alikuwa ameuliza venue. Unajua mtu akiuliza venue tu tayari ni kama mtu akikuuliza mwadhini umeadhini, utajua tu mtu ataka kuswali, au sio? Maanake asingeliuliza. Kwa hivyo Muhammad Nzioki mpaka kuuliza lazima nia ipo, au sio?
Kabisa.
Haya, huyu mwingine ilikuwa ni ile kuhusu kaswida. Kwa hivyo msikilizaji, tumekuelezea kwamba siku ya Jumamosi, mabaharia wangapi baadhi tumepata hivi sasa?
6.
Tuna mabaharia 6. Haya, bado tunasakanya mabaharia 4 ambao ni watatoka hapa kwenye kipindi cha Dau la Iqra. Tuungane nao siku ya Jumamosi ambapo tutakuwa na mjumuiko, tutakuwa tunajumuika na ndugu zetu walioisilimu katika siku hiyo Jumamosi, tuweze kupata neno na wao. Iqra FM, hello. Hello Iqra FM. Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karisa Mombasa huyu.
Waitwa?
Karisa wa Mombasa.
Ah, Karisa wa Mombasa. Ah, msalamkaze kuko.
Aha, zima nawe.
Ah, mautu ni tototo kuko. Kuna ambaze kuko.
Ah, ni kuzima lakini ni haha Nairobi Jumamosi pia nitakuja.
Au ha Nairobi. Ah, be uze mtumia.
Haya haya.
Haya, ndugu yetu huyu, shabiki wetu huyu Karisa wa Mombasa huyu, na yeye ni mwanadau pia. Na anasema atakuweko hapo siku ya Jumamosi. Karisa uje. Uje fuonane. Jamaa zangu hao.
Mashallah.
Anatukumbusha nyumbani kule. Haya, tuna mabaharia wangapi? Saa 6 wamesema. Tunatafuta mabaharia 4 ambao watakamilisha kikosi cha mabaharia 10 watakaoungana na nahodha Simba Jike Ramla binti Abdi katika mpango mzima huu.
Tumebakisha watatu peke yake.
Oh, tumebakiza watatu. Haya, Abu Huraira ulikuwa tumesemaje? Abu Huraira umemwandika ama paka a confirm?
Nimemweka tu.
Haya, Jamila kutoka Buruburu niliyetuma ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa kwanza. Haya, 617. Sasa huyu Jamila lakini usimwandike kwa sababu ujumbe wa kwanza kama nakumbuka ni ule wa, ngoja ni confirm.
Ni kongamano ambaye alitamani kwa muda mrefu sana.
Natamani ndio huo ujumbe wa kwanza kutoka kwake. Haya. Ehe, ndio huyo. Kwa hivyo Jamila, wewe unaalikwa moja kwa moja. Wewe hautokuja kama mwanadau, utakuja kama Muislamu aliyesilimu, na pia hizo changamoto ambazo tungependa pia wale mashehe watakao kuwekwa hapo waweze kuzisikia changamoto ambazo mnazipitia, ndio tuweze kupata neno kutoka kwa mashehe wetu. Kwa hivyo Jamila, wewe confirmed, hakuna haja ya kuja kama mwanadau. Haya, mabaharia tumesema ni 7, bado watatu. Haya, bado tunatafuta mabaharia watatu wa siku ya Jumamosi, lakini tukiwa tunaendelea kuwasakanya mabaharia hao watatu, acha tuone Abdul Kasi hapa anatuambiaje hapo. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fikra hii ni nzuri sana kwa walioisilimu, ukosa mapenzi kutoka jamaa zao. Mtindo huu ukose ukome, utaongeza mapenzi. Asema usome usikome utaongeza mapenzi. Inshallah ndio tutakuwa hiyo ndio itakuwa ndio stepping stone. Itakuwa stepping stone. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napongeza hilo wazo Ismail wa Limuru. Asante sana Ismail kutoka Limuru kwa pongezi yako, na sisi tunakupongeza wewe. Abu Huraira amerudi, nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Muhammad aliniambia nisirudi kusema niko chini ya maji. Nafasi yangu nitatuma kijana wa brother yangu aliyeslimu.
Mashallah.
Mashallah. Haya, sawa mtume. Sisi tulikuwa tukutaka kama mwanadawa Abu Huraira, lakini pia mlete huyo ndugu yako pia. Ni Ali wa Umoja, na wapongeza wanadau wote ya Iqra. Saum Makbul, Ramadhan Karim. Asante sana Ali, hujatuambia kama utakuwa na sisi ama utakuwa na sisi. Tungependa sana kujumuika nanyi ili tuweze kuwapatia moyo, kuwatia moyo ndugu zetu ambao wameungana na dini ya Uislamu, lakini kuna changamoto ambazo wanazipitia. Hivyo basi tutaweza kutangamana na pia maoni yenu kuhusiana na vipindi vyetu pia tutakuwa tunapokea siku hiyo ya Jumamosi.
Na tutakuwa na speakers tofauti tofauti kutoka kwa wale waliosilimu ambao watatupatia brief journey ya jinsi ambavyo waliweza kukumbatia Kiislamu.
Ndio.
Watuelezee changamoto ambazo wameweza kupitia, jinsi ambavyo waliweza kukabiliana nao. Itaweza kusaidia wale ambao labda at that point wako mahali ambapo huyu alishaepukana nayo na akamalizana na sasa yuko mahali pazuri. Unaona? Kwa hivyo itakuwa pia ni nasaha kwa wale ambao wako katika safari hii. Wataweza kupokea at least ile, unajua sometimes mtu anataka tu a sense of encouragement kutoka mtu ambaye amepitia changamoto fulani. Alafu inampatia tu, you know, calmness of the heart. Anakuwa na utulivu wa kiwango fulani.
Unajua changamoto kubwa sana wanapitia ukizingatia kuna kwa mfano kama Brother Hassan, Professor Hassan, alisilimu bado akiwa mdogo sana, yani akiwa mwanafunzi bado. So ukiangalia alikuwa bado anahitaji usimamizi wa baba yake ama wazazi wake katika elimu yake na mambo kama. Lakini kuna wengine wakiwa kama yeye anapokuwa Muislamu alafu aseme kwamba mimi katika kusoma kwangu nimepata nuru, nimepata mwangaza na nimesilimu. Kwa hivyo mimi si mwenzenu tena kwanza sasa, lakini ni familia, lakini si mwenzenu kiimani. Na hata nyumba anatolewa. Watu hata na akiwa katika umri mdogo, hajaanza hata maisha, pengine alikuwa ni mwanafunzi. Anatolewa hata nyumba, nenda huko kwa Waislamu tena, nenda huko kwa Waislamu, uende utafute mahali pa kulala, wakupe mahali pa kulala na wakupe kula. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa wanazipitia.
Na iwapo pia Omar Aboud tunapatiana encouragement pia, iwapo unamjua mtu ambaye amekuwa na nia ya kusilimu for the longest time, this is an opportunity as well. Uwasiliane na sisi, utuambie ya kuwa unakuja na ile +1, unakuja na +2, ambapo inakuwa ni watu ambao wameonyesha interest ya kutaka kuingia katika dini ya Kiislamu. Tunawakaribisha pia wale.
Pia
It is very important pia wao wakuje waangalie jinsi ambavyo Waislamu wanaishi.
Swadakti. Haya, dakika 44 zimeshakatika msikilizaji, baada ya saa 3. Leo tulikuwa tunaangazia sana masala hayo ya Jumamosi. Kwa hivyo katika mazungumzo yetu ya kawaida tutapiga mseto mseto, na kwanza tutaangazia ziara ya rais katika kaunti ya Nairobi, jiji la Nairobi. Ziara hii ambayo imekumbwa na mambo si haba. Usisahau mashine ya chapati milioni 1 ambayo itakuwa inasaidia mpango wa ile Dishi na County. Wanafunzi. Najua nilikuwa nikijiuliza kwanza wanafunzi haswa wote katika kaunti ya Nairobi ni wangapi? Halafu wanafunzi hawa wanakula vipi? Yani wanakula kiasi gani cha chakula? Kwa sababu chapati ama itakuwa ni watu sote tunakula. Unajua chapati milioni 1 si mchezo bwana.
Baada ya hiyo ahadi ambayo iliweza kutolewa na Rais William Ruto, nikafanya research kidogo kuhusiana na Dishi na County.
ndio
By the way, it's a very very good initiative by Sakaja. Hiyo that I have to give him. Kwa sababu kunao watoto ambao wanatoka katika background ambayo ni very poor.
Sana.
I came to realize ya kuwa huwa wanatumia saa ya mkono. Saa ya mkono ambapo hii saa inauzwa kwa shilingi 150, ambapo unaiweka kama token. Unaweka token yako kama ni 300, 400, lakini kwa kila dish hiyo ya lunch time huwa ina subtract, inatoa 5 shillings kwa the whole meal. Itakuwa kama rice and beans, itakuwa kama ugali na nini, 5 shillings inakuwa deducted.
Ndio.
Siku ile hautaki kukula, bila shaka labda umebeba chakula kutoka nyumbani, bado kuna ile salio yako pale pale. So ukicalculate hata for a parent, kwa mfano inakuwa Monday to Friday, that is 5 days. 5 days in a month inakuwa around 20 days. Kila siku shilingi 5. Omar Aboud, mwezi mzima mtoto wako anaweza tumia only 100 shillings out of it. Unaona? Kwa hivyo it's a good initiative, it's a good consideration.
Ndio.
Lakini tunaomba tena sana isikuwe politicized, kwa sababu Dishi na County inasaidia wengi, especially wale ambao wanatoka sehemu kitongoji tuseme, ambapo, lakini you'll be surprised, unaona hata watu wa kawaida kwa hizi government schools wanatumia sana Dishi na County.
Kwa hivyo
working parent, Working parents especially.
Sasa ndio tulikuwa leo tunataka tuiangalie kwa sababu hapo juzi alipokuwa katika ziara akasema kwamba Sakaja ameniomba namna gani nitasaidia katika mpango huo wa Dishi na County, na alikuwa anafikiria suala la chapati. Kwa hiyo
Watoto wanapenda chapati sana.
Akatafute mashine ambayo ina uwezo wa kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku. 1 million chapatis. Unajua mpaka sasa inapiga mahesabu nafikiria. Mimi naona si pia tuko ndani tu hapo.
That means unajua approximately kama shule moja hizi za government, hizi public schools. Public schools huwa wana wanafunzi zaidi ya 1,000.
Ndio.
Kidhania. 1,000 tuseme approximately 800 ama 700 ambapo ni 70% ya wanafunzi.
Ndio.
Unajua wengi walikuwa wanadhani ya kuwa it's a joke. But I'm sure Dishi na County ina provide lunch for close to a million students every day.
Million students.
Yes.
Oh, kwa hiyo hapo kila mtu yake moja.
Itabidi tuhesabu hizi public schools ni ngapi kwanza. Na wanasaidia shule ngapi kwanza kaunti ya Nairobi. Kisha tutaweza kufanya hizo mathematics, but it's possible.
Ni jambo lawezekana.
Sasa mali mimi nilitatizika kidogo ni mashini ya milioni 1, ile ahadi ilitolewa ni mashini ya milioni 1 ama hii mashini itatengeza chapati milioni 1 kwa siku.
Mashini itakayotengeza chapati milioni 1 kwa siku.
We. Msururu wa ahadi. Jana hata kulikuwa na ahadi ambazo zilitolewa kwa wakaaji wa sehemu ya Kangemi, Kangemi Market.
Ndio.
Kuna flyover pia iliweza kuahidiwa shilingi milioni 400. Soko ya Kangemi.
Kila siku na ni tamu. Niongeze the bullet watoto wangu. Mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Mashini na by the way, mashini hizi ziko, sio kwamba hakuna. Mashini ziko. Kuna kampuni ambazo zinajihusisha na vyakula na vyakula vyake hupikwa na mashine, hasa vyakula kama hivi chapati, mikate ya kuoka ile, huwa wanatumia mashini kama hizi. Mimi Sakaja namwambia tuaende nchini India na hatokosa mashini kama hiyo. Kunazo hizo mashini kabisa, I guarantee, namhakikishia kabisa. Na hapa
Ametuhakikishia kuwa huwa wanalisha wanafunzi 300,000 In a day.
300,000 in a day. 300,000 sio mchezo.
Si mchezo kabisa. Na nilisikia ya kuwa hao ambao wanaleta chakula katika hizi shule huwa wana nguo zao rasmi tena nadhifu tena sana, ambapo huwa wanazungumza na wanafunzi.
Ndio.
Mimi sijui, niliongea na mwanafunzi mmoja na wakati ambapo watakuona siku 3 siku 4 hauko kwenye register ya kula, wanaenda kukutafuta, wanakuuliza kunini, mbona hatukupati?
Hatukupati. Haya, mwingine anasema waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza management pia wapange mashabiki kukutana ana kwa ana na watangazaji ili tujuane. Huyu ni Abdul Kase. Haya, Abdul Kase, inshallah kiasi ya wewe kusubiri tangamano hilo, pia unaweza kufungulia YouTube 95.0 Iqra FM, utatupata hapo live and exclusive. So mtakuwa mnatujua na kutuona moja kwa moja hapo.
Haya, kando na chapati milioni 1, kulikuwa na kisa au visa vya utovu wa usalama, watoto ama magenge waliokuwa wakivamia magari, wakivamia wananchi, maduka, wakivunja maduka ya na kuiba au kuwaibia watu kwenye ziara hiyo hiyo ya rais. Ni jambo ambalo lilitukia pia.
Jambo ambalo limewashtusha kushangaza wakaaji wa eneo hizo tatu ambazo ameweza kutembelea katika ziara yake ya siku 3. Kuna moja ambayo iliweza kufanyika nikidhania juzi ya Kasarani, ambapo hata safari yake ukakatizwa baada ya wale walinzi kuona ya kuwa mambo yanaenda Kisengemnenge.
Mrama. Msegemnege.
Wakaona it is for the purposes of safety. Lakini cha kushangaza Omar Aboud, sijui kama ushaishuhudia wakati ambapo rais inasemekana anatumia njia fulani, what usually happens, protocol ambayo inaweza kuchukuliwa. Sijui kama ushaikuwa barabarani wakati unasikia kuwa rais anatumia hii barabara Mombasa Road kwa mfano, ndo anatoka airport inaelekea State House. How clear is that road? How clear is that road? Hata yani ukionekana unakaribia tu ati ndio ulikuwa unataka kuvuka barabara. Yani zile macho ambazo utaweza kupatiwa mwenyewe utasonga tu nyuma bila hata kuambiwa. Imekuwaje ya kuwa katika ziara hii tumeweza kushuhudia matatu ziko hapo mbele katika hiyo ziara, yani magari ya rais yako nyuma, unaona kuna sijui bodaboda, matatu, kuna yani hii rapsha yote inamaanisha kuwa due diligence haikuweza kufanyika kuhakikisha kuwa hizi barabara zimekuwa cleared.
Hilo ni swali hilo.
Na ni kitu uhalifu ambayo imefanyika siku 3 mfululizo.
Mfululizo. By the way, sasa unajua ile ikiwa siku umefanyika siku moja ni jambo ambalo tunaweza kusema uhalifu na mambo kama haya. Lakini siku 3 za ziara ya rais, barabara ambayo huwa haina hata chungu huwa hapatikani katika barabara ile, maana yake inakuwa cleared, inafungwa, itakuwa ni msafara tu wa rais. Lakini magenge haya yakaweza kuibuka. Je, ina maana magenge haya ya wahalifu yamefikia mahala ambapo hawajali, hawabali, hawaogopi hata kwamba rais ndo anakuja ama atapita hapa na wao wakafanya uhalifu kama huo? Haya ni maswali ambayo tutakuwa tunajiuliza sana.
Kuna walinzi pia wa rais pia ambao wanatoka katika forces ambazo ni tajika, ni sifika, wanajulikana. Watu hata hawawezi kuthubutu kuwakaribia Wako mbele ya ile convoy, wako nyuma ya convoy, on the side Kuna moja ambayo tuliweza kupata picha ya video ambapo unaona kabisa kabisa police car na polisi wako on the side, alafu kuna matatu ambayo wale imeweza kuvamiwa.
sana. sana.
Yani wale pedestrians wako pale ndani.
Wa magenge haya.
Yani watu wako pale ndani ya matatu, Abiria kunradhi.
Abiria.
Abiria wako ndani ya matatu na unaona kabisa kabisa wakiwa ganged. Pesa zao, sijui simu, wako tu pale.
Na askari yuko pale.
So what was exactly happening?
Ni mambo ya kutamausha na mambo ya msikilizaji ambayo yanataka tafakari babu kubwa ya hali ya juu. Lakini wakati ukitafakari hayo msikilizaji, wewe usibonyeze kidude. Sisi tunaitua nanga yetu ya Dau la Iqra ikiwa ni Alhamis ya leo hadi panapo majaliwa yake Rahimanani Jumatatu, dau lingine ambalo tutakuwa nawe hewani msikilizaji. Wewe usikibonyeze kidude, kwani Women's Corner is around the corner. Na kukumbusha tu mazuri yaliyomo naye Princess Samira Galoro ni pamoja na Brookside, maziwa ya unga ya Brookside ambayo ndio maziwa murwa na tamu katika kutengenezea chai yako na vinywaji vyako vyote ambavyo vitakuburudisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utakapokibonyeza kidude, laumu kidole chako. Kwa niaba ya mwendani wangu ambaye ni nahodha mwenza na baharia Simbajike Ramla Abdi, mtu mzima Omar Aboud, na kutakia kila la kheri na bye bye for now.
Kabla ya sisi tukuaga, kuna security advisory ambayo tumeweza kupokea kutoka Binjuma, ambapo wanasema leo the leadership of the United Democratic Alliance will be touring Lang'ata and Makadara constituencies. Kwa hivyo tahadhari kwa wote ambao wanatokea sehemu hiyo, kwa sababu kuna Southern Bypass, Karen C area, Kibera, ambapo wote kuna hizo barabara ambazo zitaweza kutumika siku ya leo. Shukran sana Binjuma.